Asante sana, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako cha kila Jumamosi, Dau la Elimu. Jina langu ni Frank Otieno, ambapo mwaka 2019 tamasha za muziki, tamasha za mashindano ya sanaa ya nyimbo na densi ziliandaliwa katika chuo kikuu cha Kabarak, kaunti ya Nakuru. Na kama ilivyo kawaida ni kwamba tamasha hizi huwa zinawahusisha wanafunzi ama watoto kuanzia umri mdogo sana, umri wa chekechea hadi wale walio katika taasisi za juu kama vyuo vikuu na vilevile shule za sekondari. Hivi sasa nikizungumza ni kwamba ninao watoto wachanga maridadi kabisa, wamevaa nadhifu, Kakamega Little Lilies kutoka kaunti ya Kakamega. Ningependa basi niwape fursa hii watupatie angalau kile ambacho wako nacho ambacho walikileta katika tamasha hizi, ili tusikie kwamba je, wao wako na umahiri gani mbali na kwamba ni watoto wachanga, na je, wamepitia mafunzo gani na mwalimu wao ambaye yuko na wao katika swala hili zima. Watoto wangu, hebu karibuni muendelee na kazi.
Daraja 1104K chekechea ya Little Lilies ya Waletile, rudi mapema na mme Kevin. Yaya wetu wa nyumbani wanatutesa hakika, huturusha juu hewani na hawajatushika. Sisi ulia, lakini wao chini wanacheka. Mama, tunakutamani, rudi mapema nyumbani. Uji wakitupikia huwa uko moto sana, na wakitupoeshea wanaonjaonja sana. Mwishowe wakitupea ni nusu, sishibi sana. Mama, tunakutamani, rudi mapema nyumbani. Mama, tashukuru sana, meanza kuja mapema. Sisi tunapokuona hatuwezi kulalama. Yaya mgeni taona anafanya mambo mema. Mama, tunakutamani, rudi mapema nyumbani.
Asante sana. Basi mtazamaji, ningependa kuwatambulisha wageni wangu ambao vilevile wataambatana na swala hili zima kuhusiana na elimu ya mtoto mchanga. Elimu hii ambayo ni elimu spesheli sana ambapo tuna katika mtaala mpya wa CBC ama mtaala wa umilisi, basi wanasema kwamba lazima elimu ianzie, elimu ya msingi inaanzia hapa. Watoto wachanga hawa ndio msingi wa, na ndiposa basi msingi huo usipojengwa vizuri, basi elimu yake huenda ikayumba. Na bila kupoteza muda, basi ningependa kumkaribisha mwalimu Madam Gate Amahwa ambaye ndiye mkurugenzi wa shule hii ya binafsi katika kaunti ya Kakamega, Kakamega Little Lilies. Karibu sana madam.
Asante.
Naam, kando yangu hapa ni mwalimu Josephine Ouna, sivyo?
Ndivyo.
Wewe ndiye mwalimu mkuu.
Ndivyo.
Asante sana, utakuwa unatumia kinasa sauti vizuri.
Asante.
Asante. Alafu basi pale umesema wewe ni mwalimu Befri Amahwa.
Ndio, mwalimu Befri Amahwa, mwalimu wa chekechea.
Ehe. Basi Befri, labda nianze na wewe katika tamasha hizi ulifikafikaje mpaka ukashinda mpaka hadi ukawaleta watoto katika mashindano ya kitaifa?
Ndio. Tamasha za muziki nilianza mwaka wa 2012. Nimekuwa nikifunza watoto wadogo wa chekechea. Kwa hivyo nimekuwa nikijaribu sana.
Ndio.
Na unajua watoto wa chekechea ni wale ambao ukifunza kitu wanashika.
Ndio.
Jinsi vile umewafunza ndi hivyo tu watafanya.
Ndio.
Kwa hivyo hawa kwa kibinafsi naweza sema ni wangwana sana. Alafu tumekuwa tukifanya vizuri, pia wazazi wao wako very supportive kwa kila jambo. Ndipo sasa naweza sema tumefika umbali huu kwa ajili ya hao watoto, bidii yao, bidii yangu na bidii ya mkurugenzi pamoja na mwalimu mkuu. Kwa hivyo mimi navuta, wao pia wanavuta, pia wazazi wanavuta. So wote tunavuta pamoja. Ndiposa tumefika mahali hapa.
Na basi naomba nije kwako Madam Director, Madam Gate Amahwa.
Ndio. Ndio.
Wewe tuelezee watoto hawa, una idadi ya watoto wangapi shuleni kule na ni watoto ambao wanapitia mambo gani ili waingie katika shule hiyo?
Shule ya Little Lilies ina watoto 300. Na watoto wale wazazi waleta shuleni, na wakati tulianza shule tukiwa na mwenzangu, tulitaka kukuza watoto kijumla, si kimasomo tu, ila talanta pia tulitaka tuiguze.
Ndio.
Ndiposa tukaamua Kando na kufunza, pia watoto wafanye talanta. Na huko Kakamega kuna wale wazazi wanafurahia talanta za watoto. Wale wanajua kuimba, wa kukariri. Kwa hivyo watoto hao hufurahia zile vitu si hufanya shuleni, kuwalinda, kuwatunza. Pia niko na walimu ambao wamehitimu na wanajua kazi yao. Na ile upendo ambayo wanapa watoto pia inafurahisha na kuvutia wazazi kuwaleta kwenye ile shule.
Naja kwako Madam Josephine Ouna, mwalimu mkuu. Mwalimu, hebu nielezee kwamba mtaala mpya ama the new curriculum inaongea kuhusu CBC. Kwa hivyo siku hizi mnaambiwa kwamba msisitize sana masuala ya masomo sana, masomo yaanze kwa kuangalia talanta ya mtoto namna gani, which pathway na kadhalika. Kwa hivyo pathway hizo zinaanzia hapa katika umri, sivyo?
Yeah.
Ndio.
Sisi walimu kupitia kwa Madam Director ametusaidia sana, ametupeleka training na tumeweza kuhitimu. Tunajua jinsi ya kulea hawa watoto, tunawafunza darasani na pia kwa michezo ya nje pia wanafanya vizuri. Kwa hiyo shule nimekuwa kutoka mwaka wa 2000, ilikuwa 2010. Tumekuwa pale na Madam Gate na Madam Befri. Tumekuwa pamoja tukifunza watoto muziki. Hata kikombe ambacho tulichukua mwaka huu tulikichukua mwaka wa 2012. Sasa bado tunaendelea na tunajua tutaendelea kukichukua, maana tunafuatilia. Tunajua CBC lazima tu integrate all the parts.
Oh, yes.
Sasa lazima kama walimu sisi tunahimiza wazazi ya kwamba watusaidie, watuunge mkono ndiposa tuweze kusaidia watoto waweze kuinuka na wafanye vyema masomoni na pia kwa michezo.
Madam Befri, labda nikuulize kwamba ukiangalia elimu ya mtoto mchanga, nimesikia sana mtoto katika hilo shairi nimepata ujumbe fulani kwamba mama arudi nyumbani, mtoto analia kwamba uji ambao unaandaliwa pale na the house girl ukishapoa ama ni moto sana.
ni poto
Kwa moto. Na saa ile wanapoeshewa, wakati anapoesha anaonja aone imepoa, anaonja aone imepoa. So wakati anaonja onja kitamba mpe mwana uji imebaki nusu. Sasa mtoto hashibi. Kwa hivyo mimi ningependa kusema haya masomo ya CBC ni ya maana sana. Kwa jinsi namna gani? Haya masomo yatatusaidia mzazi na mwalimu wote. Sasa sisi sote ni walimu. Kwa sababu kuna kazi ambayo tutampa mwanafunzi shuleni aende afanye na mzazi.
Ndio.
Kwa hivyo mzazi atang'ang'ana amfunze yule mwana nyumbani. Maanake masomo yale ambayo tumeyaaga ambayo tunaaga ilikuwa ni mwalimu anang'ang'ana na mwanafunzi, mzazi hafuatilii. Na masomo ya sasa hivi ni mzazi lazima atie sahihi, afanye pia na mwana. Kwa hivyo haya masomo ya CBC mimi kwangu nasema ni mazuri sana. Kuna wale ambao wamesoma, ukiangalia Kenya yetu hii wako na makaratasi lakini hawana kazi. Na kuna yule ana talanta na hiyo talanta inamlisha na hana karatasi. Kwa hivyo masomo ya sasa hivi ni asome akifanya vitu vingine.
Naam.
Kwa hivyo mimi nayafurahia sana.
Alafu vile vile Madam Befri, labda nikuulize kuhusiana na swala zima la elimu ya mtoto mchanga. Utakuta kwamba serikali haijatilia maanani sana. Miaka ya nyuma tulikuwa hatuoni walimu wakiangaliwa vizuri, walimu wa chekechea. Wanaweza wakachukua tu mtu ambaye labda tu alimaliza darasa la 8 anasema wewe unaweza fundisha hapo, this is just a small school, these are small children, you can be taught by anybody. Lakini elimu hii nafikiri katika msingi huu lazima sasa mwalimu yule aandaliwe vizuri na amepitia mafunzo mahususi kabisa ya kushughulikia mtoto mchanga. Naomba uzungumzie hilo.
Ya, sasa hivi masomo ya chekechea yanahitaji yule mwalimu ambaye amehitimu.
Ndio.
Ameenda katika college amesoma. Na awe pia na passion. Passion isipokuwa ndani yako na umeenda ukasoma tu, haitakusaidia. Maanake hawa watoto wadogo ni yule atafika darasani, mwalimu yafaa umwangalie anapoingia, akupate shuleni. Anapoingia angalia huyu mwana ako vipi. Jinsi vile utamsalimia utajua mtoto ana furaha ama ana huzuni. Jinsi vile ataongea na wewe asubuhi utajua siku yake itaisha vipi. Kwa hivyo ukichukua tu yule mwana mtu yeyote ambaye amaliza kwa mfano darasa la 8 au mwalimu wa chekechea, Hataweza.
Ndio.
Atampa huyu mtoto elimu ambayo si bora. Lakini saa hii walimu wanasomea hiki, wanasomea hii walimu wa chekechea vizuri sana. Ndiposa akija anafunza yule mtoto Kuanzia darasa la baby class, daycare, anamfunza akisonga vizuri sana. Lakini ukimpa tu mtu yoyote ni ngumu. Kwa hivyo tunaomba serikali hapo sasa, kwa serikali watusaidie sisi walimu wa chekechea, angalau watuangalie vizuri. Manake hata maprofesa wanaanzia hapa chekechea. Kama hawangepewa elimu bora hapa chini, hakuna vile angekuwa profesa.
Ni kweli.
Kwa hivyo tunaomba serikali irudi chini kwa mwalimu wa chekechea.
Yes.
Amwangalie vizuri, ampe donge nono.
Donge nono.
Donge nono sana.
Amtazame kwa jicho la huruma.
Amwangalie kwa jicho la huruma.
Naja kwako Madam Gate, Madam Gate Amahwa, naomba manake wewe ukiwa mkurugenzi wa shule hii, ina maana kwamba unapokuwa unawachagua wale walimu, kwa mfano huyu mwalimu, yule mwalimu, lazima awe ni mtu ambaye anakuwa na upendo na watoto. Sijui kama hilo huwa ni mojawapo ya nguzo muhimu ambazo vigezo unavyoviangalia wakati unapokuwa kwenye interview, unamwangalia mtu kwamba wewe unaweza kuwa na watoto vizuri kweli wewe? Wewe unafanya hivyo?
Mwanzo kabisa mimi mwenyewe ni mwalimu.
Ndio.
Sasa hiyo inanisaidia kujua kwamba huyu ni mwalimu bora ama ni bora mwalimu.
Ndio.
Kwa hivyo kama kwenye college wanasoma child development.
Yes.
Hata walimu wa chekechea wanajua mtoto vile anaumbwa mpaka vile inafaa kuwe, mpaka psychology ya mtoto from conception hadi development au mtu mzima.
From conception hadi delivery. Ndio.
Kwa hivyo wakati nachagua walimu, mimi huwafanyisha interview. Anapoleta makaratasi, mimi huangalia makaratasi, kweli amehitimu ile akili ya kupewa na lecturer. Lakini sasa mimi huwaleta na waongelesha, naona vile anaongea. Unajua mwanzo watoto hawa hawawezi pewa mwalimu mwenye hajui kuzungumza vizuri. Asipo, kwa sababu kwa mfano ukisema papa na unamaanisha baba, hawa watasema vile vile, sababu wanaamini mwalimu ni mtu ambaye anasema ukweli. Sasa naangalia vitu kama hizo, alafu pia nawapeleka darasani.
Yes.
Na muangalie huyo mwalimu vile anakaa na watoto. Kwa maana mtoto mdogo kama huyu ukitaka kumuongelesha mpaka uende chini utoshane na yeye, ndio ndiposa asikuogope.
Ndio.
Asikuone ni kama we ni stranger.
Wewe ni giant huko juu alafu unaongea.
So hawa walimu wapeleka darasani kwa wiki mzima, mimi wafanyia interview. Vile anacheza na watoto wakiwa darasani, wakiwa nje, anavyowafunza, wakitoka makamasi, vile anawapanguza. Unajua vitu kama hizo lazima uwe na ile passion, jinsi mwenzangu amesema.
Kweli.
Kama una hiyo, umeenda tu kwa sababu mzazi amesema uende usome ualimu. Uwezani na hawa. Lazima ukuwe na ile roho ya kukaa na watoto, uwe mama ama baba au baba.
Yeah.
Mzazi.
Madam Gate, imewahi kutokea kwamba labda umeajiri mwalimu wa kiume kushughulikia watoto wachanga kama hawa?
Niko naye, niko na mwalimu mmoja wa kiume mzuri sana.
Ndio.
Ye huitwa Ango.
Anko.
Yeah. Huyu mwalimu anapenda watoto sana. Ye hucheka nao, huimba nao. Lakini si rahisi upate walimu wa kiume. Hawa wa kiume si rahisi. Kupata mmoja unagwama, unakaa naye sana.
Kweli.
Hawa wapendi maneno ya watoto. Sana sana walimu wa kike ndio hufanya vizuri sana kuguza hawa watoto. Wa kiume kidogo utapata moja kati ya 10. Yeah.
Manake wengi wao ni watu wana hasira hasira sana.
Wengi wao hapendi mtoto kumshinda.
Okay. Atapiga mtoto teke aende kule.
Teacher, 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 I want to go to the toilet. Hapendi vitu kama hizo. Yeah.
Josephine Ouna, usalama wa watoto wachanga kama hawa ni kitu muhimu sana.
Yes. Sana.
Sijui mnaangalia mambo gani pale, mnashughulika. Je, mnahakikisha kwamba mashimo yale ambayo mtoto anaweza akatumbukia akateguka mguu yako sawa kabisa? Hakuna ng'ombe pale shuleni ambaye anaweza akapiga mtoto nini? Hakuna mbwa pale ambaye ni mkali mkali hivi? Watoto wanachungwa vipi ili usalama wao wako sawa?
Jinsi mwenzangu amezungumza kuhusu, umemuuliza kuhusu walimu. Walimu tumewapa majukumu. Wakati tunaandika mwalimu, tunahakikisha tumempatia mwelekezo ya kwamba amekuja pale shuleni na amekuja kushughulikia mwanafunzi, ila achukue ule mwanafunzi kama mtoto wake. Na wakati unachukua mwanafunzi kama mtoto wako, utahakikisha umempa upendo wa kutosha na utahakikisha ana usalama wa kutosha. Ndipo unasema, umeuliza kuhusu mashimo shuleni, na nafurahi kwamba mwalimu mkurugenzi wangu ameunda shule yetu vizuri, hatuna mashimo mahali popote. Tuna security ya wanafunzi iko salama. Wako salama, walimu, mwalimu, watoto wakiomba, kama watoto wa chekechea wakiomba ruhusa kwenda msalani, lazima mwalimu aandamane nao. Maana yake wanaweza enda pale msalani, wengine Wanaweza fungia mwingine kwa
Ama wasukumane huko waanze vituko.
Kwa hivyo huwa tunawaambia walimu wakati watoto wanaenda msalani wanaandamana nao kila mahali, ndiposa wajue wanafanya nini pale msalani. Yeah. Na hata pale wakienda mchezoni pia mwalimu inafaa demonstrate. Siwezi patia mtoto mchezo ambao mimi mwenyewe siwezi cheza. Kwa hivyo umemwona mwalimu Befri akikimbia, nikakwambia wacha akimbia hata Yeye anakimbia sana.
Yeye ukimbia hivyo.
Tunakimbia kila mahali kuhakikisha hao watoto wako na usalama wa kutosha. Na wakati tunacheza nao tunahakikisha tumewapatia vifaa vizuri ambavyo wanaweza chezea ambavyo havitawadhuru mahali popote.
Mwalimu Ouna, labda tu nielezee kuhusiana na kuna swala nzito sana ambalo lina wakumba sana watoto humu nchini, something called sexual molestation.
Yes.
Sijui kama mna ujuzi fulani wa kugundua kama mtoto fulani tukiangalia vizuri labda anasumbuliwa na mtu fulani kule nyumbani ama mtu wa bodaboda fulani ambaye huwa anamleta shuleni na bodaboda anamhangaisha. Sisemi kwamba shuleni kwenu kuna mambo kama, lakini kwa ujumla walimu tujihami vipi kushughulikia swala hili?
Sisi kwa kutambua hao watoto upande wa sexual, tuna mwalimu wetu Gate ambaye amehitimu kwa guiding and counseling, huwa anatuelekeza. Na sisi tuna session ya guiding and counseling kwa shule yetu, ambapo mtoto kama uko karibu na mtoto, mtoto atakueleza kila kitu, jinsi anavyotoka nyumbani, kama wanamsumbua kule nyumbani anaweza kuwa anasumbuliwa nyumbani, akifika pale shuleni atatuelezea.
Yes.
Hata kama kuna ugomvi fulani, pengine amekosea mama na mama hakumrekebisha vizuri, atakuja shuleni aelezee mwalimu. So mwalimu, ni kazi ya mwalimu kuangalia na afike ndani kabisa, ajue mbona huyu mtoto anazungumza jinsi anavyoeleza. Kisha kama ni kesi kubwa sana, sisi huwa tunaita mzazi, tunaongea na mzazi, tunamwambia ukifanyia hivi mtoto hasikii vizuri.
Ndio.
Na pia akifika darasani unapata haezi concentrate kwa darasa. Na wakati ata drop utakuja uniulize, mwalimu, mbona mtoto wangu anarudi nyuma na alikuwa pale juu. So mimi naeleza Wakenya wenzangu ya kwamba hao watoto tukae nao vizuri, waweze watupende na sisi tuwapende. Ndiposa waweze kutueleza kila jambo ambalo wanapitia katika safari yao ya kuja shuleni na kwenda nyumbani. Na hata pale shuleni pia kuna changamoto kadha wa kadha ambazo pia anaweza enda pale nyumbani, kama mama ni rafiki yake atamueleza, na kama pia baba ni rafiki yake ataweza kumweleza, na kisha sisi sote tutakuwa tunasaidiana kukuza hawa Wakenya. Asante.
Kuongezea tu kwa yale ambayo mwenzangu amesema.
Ndio.
Kuna wakati ambapo tuko darasani, mwalimu unaamua uongee tu na wanafunzi hadithi, unauliza nani anakubeba akikupeleka nyumbani? Hao wadogo wao wanasema niko na boda fulani anafanya hivi anafanya hivi. Unajua wao watafunguka.
Yeah.
Kwa hivyo katika ile hali ya kuongea kama hadithi, ukicheka na wao wanafunguka, watakwambia hata nyumbani kile baba hufanya, kile mama hufanya, kile yule ambaye anamchukua shule hufanya, kama kuna kijakazi huko nyumbani atasema yale ambayo hufanya nyumbani. So katika yale maongezi ya mwalimu na mwanafunzi utaangalia ndani na utajua kama kuna shida ama hakuna shida. Na ukipata kuna shida, sisi kama walimu tunaenda kwa mwalimu mkuu, tunamweleza. Mwalimu mkuu naye anaenda anaongea na mkurugenzi. And then hapo sasa tutajua tutafanya nini kusaidia yule.
Madam Mkurugenzi, sijui kama katika maongezi yako na walimu wako, mwalimu mkuu na mwalimu wako pale, huwa inatokea hali kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao hawashughulikii watoto wao in terms of hata homework, ama hapewi hata angalau ka hotpot fulani abebe, yeye pia ajisikie kwamba anapendwa.
Wako wengi sana.
Negligence ya wazazi.
Wako wengi wazazi. Ndiposa hata mwalimu akasema haya masomo ya CBC itatusaidia.
Ndio.
Wazazi kidogo wameepuka majukumu, wameachia walimu shuleni. Utapata mtoto anakuja shuleni hata hajaoshwa vizuri, hajavalishwa nguo za ndani. So unapata wazazi kama hao, sisi huwaita, tunawaongelesha, tunawaambia umuhimu wa kuvalisha mtoto na kumpenda. Na wengi wamerekebika. Wengi wao husikia. Kuna wazazi hawapatii watoto zile basic needs.
Yes.
So ukipata mtoto kama huyo kwenye shule, hao wananiletea, tunampenda huyo mtoto.
Yes.
Kama kuna uwezo tunamsaidia. Lakini pia sisi huongea na mzazi wake. Wengi sana sisi hupata shida iko wapi, na huwa tunajaribu sana kuisuluhisha. Na hata pia hao watoto kuhusu hiyo maneno ya sexual harassment, watoto hao ukiwauliza wanajua Mahali mtu yoyote hafai kuwaguza. Sisi huwaambia mtu asikuguze. Kama wewe ni msichana uko na private parts tatu, mtu asishike. Kama wewe ni mvulana, mbili, mtu asishike. So wanajua sana. So tunawaeleza wakati unaenda nyumbani, mtu akikushika hapa akikuambia hivi, na pia tunawaeleza zile vitu wale watu wale wanataka kuwaharibu huzungumza. Watakuambia mama yako atakufa, watakuambia ndugu yako atakufa. So watoto wanakaa wakijua huyu mtu ataniambia atafanya hivi, alafu ataniambia hivi. Hizo huwasaidia sana.
Aha. Mpenzi mtazamaji, nazungumza na walimu kutoka shule ya Kakamega Little Lilies ambao ni watoto wachanga sana ambao tumekutana nao hapa kisadfa tu katika tamasha hizi za nyimbo na densi ambazo ziliandaliwa katika chuo kikuu cha Kabarak hapa kaunti ya Nakuru. Na kumbuka kwamba tukirejea basi katika sehemu ya pili tutaendelea na mazungumzo haya zaidi na zile mada ambazo zimekuwa zikikuhangaisha wewe, basi maswali hayo yatajibiwa hapa kwa mujibu wa sheria na kanuni za Wizara ya Elimu na makuzi ya watoto wachanga katika umri huu. Jina langu ni Frank Otieno, usiende mbali, kipindi ni Dau la Elimu.